Ni kuwa kamati ya Seneti iliyopewa mamlaka ya kudhibiti maswala ya kidini nchini Kenya imewataka wananchi kutoa taarifa zozote zitakazowasaidia kufichua ukweli wa kilichosababisha vifo vya zaidi ya watu 235 waliofukuliwa kutoka kule Shakahola. Ikiongozwa na mwenyekiti Danson Mungatana, kamati hiyo mnamo Ijumaa ilianza uchunguzi huko Kilifi ili kubaini vifo tatanishi vya watu ambavyo vinazidi kumhusisha mchungaji Mackenzie.
Ukweli ni kwamba katiba ya Kenya inapatia uhuru wa kuabudu, lakini pia katiba ya Kenya inasema pale haki zako zinaenda zisiumize wengine. Kwa hivyo kuna balancing act ambayo lazima tufanye katika recommendation zetu ya kwamba how do we deal with activities ambazo zinaumiza public security. So that is an issue that we are going to deal with. We are going to listen today. We are going to listen even religious organizations, the churches themselves, other religious organizations. We want to listen to everyone. This is a committee of Senate, and Senate is a deliberative house. We are never going to take one direction. We will have to hear everybody before a decision is made. So we cannot set the specific directions right now because that will be predetermining our probe. So give us time and we will deal with the issues.
Na mtazamaji, tukielekea kule kaunti ya Murang'a.